Okay, hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, ambao tuko na picha moja bomba malizawa. Hii hapa picha ni ya mwaka 2025, inakwenda kwa jina The Last Standing Samurai, lakini pia vocal ni Faru DJ mnyama kutoka GC Production, Jumba la Burudani. Tuwazidi kusababisha mambo tala binti bukoyo cha msingi. Endelea kuungana na sisi tu uweze kupata burudani ambazo zimetukuka zaidi, lakini pia kwa 0686414059 popote pale ndani na nje ya Tanzania utakwenda kutupata kitaalamu zaidi, lakini pia itakupa fursa ya kuweza kuteta na sisi mawili matatu zaidi. Hii hapa ni kwenda kwa jina The Last Standing Samurai, lakini pia kumbuka vocal ni Faru DJ. Sasa tunahitaji kujua nini hatima mkali. Mimi napenda kumuita Saga, mwamba ambaye anasema ni miongoni mwa wapiga jambia ambao kwa sasa ni kama kumbukumbu na historia ya kizazi ambacho kimesalia katika jiji la Japan. Hii hapa ni Last Standing Samurai. Hebu tuende tukaanzie pale ambapo tulishia katika episode safi iliyopita na kuendelea kupata utamu wa vanilla. Wow. Okay, basi unganishe pale ambapo tuliishia. Sasa tunapata historia kidogo ya binti ambaye anafahamika kwa jina la Futaba. Majina hayo. Hebu tuanzie hapa. Alright. Wow, mambo hayo.
飲める。
Basi binti anatusimulia kidogo maisha ya nyuma kabla hajaingia katika mchezo. Basi ilikuwa ni kipindi ambapo kijiji kimeshambuliwa na ugonjwa hatari sana wa kolera, hivyo watu walikuwa wanapoteza sana maisha, lakini mama yake ni mtu ambaye alikuwa na imani kubwa sana. Anasema pamoja na kwamba babako ameenda, lakini imani ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia.
すべては
Lakini pia kila kinachotokea katika dunia hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tuzalie kuwa na tumaini, kuamini ya kwamba ugonjwa utaweza kuondoka. Lakini pia mama yake aliweza kudondoka. Hiyo inakupa picha ya kwamba kwa sasa kwamba binti ana chochote zaidi ya kupambana, kisha anatafuta nafasi ya kumsaidia mamake. Sasa ilikuwa ni kisanga mzee mzima na hili liamba lenye manguvu hili.
捨てちまったが。
Anaambia Saga, biashara yako lazima ishe, haitachukua muda sana, lakini pia nipata habari zako za kwamba wewe ni mpiga upanga maarufu sana.
だったら
Sasa mbona uko kinyonge? Wanakuita Kokusho the Master. Yaani ni mpiga panga ambaye katika historia unajua ni balaa zaidi, lakini sasa nikutana na mwanaume wewe. Fanikiwa kumtuliza kidogo huyu mwamba. Anaitwa Shujiro na binti ambaye anafahamika kwa jina la Futaba. Ilikuwa ni msaada wa farasi na sasa walifanikiwa kutoka pale. Basi moja kwa moja Mr. Saga alifika kwa yule mzee ambaye alimpokea mara ya kwanza. Anasema mtakiwa mkae mpumzike tu, lakini mwamba alikuwa anajaribu kuipitia panga yake kama bado iko sawa zaidi.
おりません。
わからん。
Anasema siwezi kuacha hii, anasema itakuwa ni hatari katika maisha yako.
救えない。
Anasema shida ni ugonjwa ambao umeingia katika eneo letu. Mwamba akasikia kolera, akajua ndo ugonjwa ambao unasumbua hata familia yake, lakini ghafla kuna mtu ni kama amegonga. Ni huyo hapa Chali huyo.
やる気や。
Anasema sijaja kwa lengo la kupambana na nyie, lakini kama hamtojali, nahitaji tutete jambo moja la msingi sana.
それ
Nachohitaji tutengeneze muunganiko wa kundi ambao litakuwa ni muunganiko wangu kati ya mimi na nyie, na kwa sababu lengo letu moja ni kuhakikisha kujua huu mchezo wa Koduku ni nani ambaye ameuanzisha na nini lengo la huu mchezo ambao unaitwa Koduku Game.
いうつもりだ。口を腕のと10万円をするはずや。
Basi mwamba alitoa mwongozo tu, anasema watu wengi sana watapotea, lakini hatujui lengo na tumaini la watu hawa juu ya hiki ambacho amekianzisha.
参加者の
日本を潰そう
Anasema lakini inaonekana ni kwamba wao wanaichukulia hii ni kama civil war ya kuhitaji kuangamiza masamurai wote, na huenda hata hicho kiasi cha fedha ambacho kimetangazwa huenda kikawa kipo.
にでか10 万
Hivyo tunahitaji kuwa makini sana, huenda lengo lao ni kuwapoteza samurai.
円に
Anasema angalia juu ya mpangilio wa ramani ambapo inaonyesha mpaka kuzimaliza checkpoint 7 na ndani ya hizo anazungumzia 30 seconds uwe katika lile eneo.
必要な枚数通り。あん たがおるか父やん
Hii inaweza ikawa ni hatari sana, lazima tuwe makini sana, kwa sababu kwa wakati ambao unakuja hakuna mtu ambaye anajua nini ambacho anakifikiria watu hao.
切らへんだけや。
Anasema sikuja kwa intention ambayo mnamsungulia, lakini alimuita Kokushu Saga, yaani mpiga jambia hatari zaidi.
に参加した。
Anasema anahitaji kupumzika. Basi huyu binti anafahamika kwa jina la Futaba, na hapa nakumbuka kumbukumbu iliyomfanya aweze kuingia kwenye mchezo wa kuku. Aliingia kwa lengo moja tu la kuhitaji kusaidia kijiji chake, lakini pia kuweza kumsaidia mamake. Sasa leo alihitaji kwenda katika eneo moja kwa ajili ya kwenda kufanya ibada moja maalum sana kwa wale watu wote ambao walikuwa wamepoteza maisha. Hivyo namna ambavyo wanafanya ibada wa Japani. Mwamba alikuwa anamuona binti tu kwa mbali, namna ambavyo anafanya ile ibada, lakini pia naye alikuwa anamrejesha kwenye kumbukumbu moja ya nyuma zaidi juu ya yeye na familia yake. Hata hivyo binti baada ya kumwona mtu huyo, kuna jambo alihitaji kumwambia.
失った子供た
Anasema mimi ndo mtu pekee ambaye natakiwa nichukulie uangalizi juu ya watoto waliosalia, lakini pia kuhakikisha kijiji changu kinakuwa salama, na imani ya Shujiro ni mtu sahihi sana. Mimi nahitaji kiasi cha fedha ili nifanikishe yote, kwa hiyo nakuomba uwe upande wangu.
お願い。私は
Lakini mwamba amwambia kitu kimoja tu, pamoja na kwamba utafanya kila kitu juu yangu, hata mimi ni mtu ambaye napambana kwa ajili ya familia yangu bibie.
お願いします。
Kwa hiyo sijajua hatima yote ni nini ambacho kitakuwa.
だが時代ごぼう。
Anasema kwa sasa tunahitaji kuondoka, lakini wanasema Department of Minister Tokyo, kitengo kwa makao makuu kwa Juba, sasa ndo wanateta wanapiga mastori. Kuna afisa mmoja anaingia katika kikao cha wazito zaidi.
これは
Anasema hii ni juu ya Koku newspaper, ni taarifa ambayo inaweza ikalichafua taifa kwa baadaye.
たち新政府
Anasema Shizuko hatujui nini intention yake kwenye hiki ambacho amekianzisha, lakini anaweza akaleta machafuko makubwa sana katika taifa, na lazima tuhakikishe tunajua nani ambaye yuko nyuma ya mchezo.
なんで我々別に国今日なさい。
Sasa upande wa pili kwa mzee wa mafujo, anachinja kila mtu kijijini, anasema yeye anamtafuta mkali Saga. Lakini sasa mambo ambayo wanachezaje na watu ambao wako katika mchezo, ni vema hiyo ngoma ucheze na watu ambao tuko katika mchezo. Huyu ni ticha mmoja mkubwa sana ambaye anatokea katika familia moja ya makuza masamurai ambao wanapiga sana panga.
ものか。
Sasa anahitaji kucheza na huyu mnyamela kidogo. Hapa tunampata kakumbukizi kidogo ili kumjua huyu mtu vyema zaidi. Anaitwa Okio.
どういうことですか。
Yeye ni mtu ambaye alienda kuuliza tu juu ya kile ambacho kinaendelea katika mchezo, lakini alipata majibu ambayo hakuweza kuridhishwa.
な ど
Hata hivyo alitafuta namna tu ya kwenda kupambana kwa ajili ya kulitetea kabila lake na kuhakikisha anapata ushindi wa kuisimamisha sifa ya hilo kabila lake.
限界です。そ のすらも
Anasema lakini sasa tunashindwa kujivunia taifa letu kwa sababu tayari juu ya Kikyomo family watu wameshaweza kuleta uvamizi, hivyo nitaenda kupambana tu kwa ajili ya kuleta mambo yawe sawa zaidi. Basi tumepata historia ya mtaalamu. Sasa anapambana na huyo mzee alipanga, akaipeleka panga pembeni, mamba akachomoa, alikuwa ameficha kijipanga kidogo. Sasa ni msabe msabe zinapigwa katika eneo la kijiji. Anasema hii ni mwisho. Sasa ile anapeleka mwanaume akamng'ata kidole kwanza. Unajua nguvu na stamina ya panga ni pale ambapo kunakuwa na kidole gumba, hivyo hatujui nini ambacho kilimkuta bwana yule. Sasa upande wa pili kwa mtaalam Saga anasema nafurahi na kama na wewe umesurvive, lakini sisi hatupo kwa ajili ya kupambana na wewe.
近づくな。
Tunachohitaji ni kutengeneza muunganiko wa kuzuia hili jambo ambalo linaendelea.
騙されたんだよ。
Wenzetu wote wameweza kupoteza maisha, na hata hivyo hakuna hata mtu ambaye ana imani ya kwamba juu ya hicho kiasi cha fedha ambacho anakizungumzia kama ataweza kukipata. Anasema anachohitaji ni kuweza kurejea nyumbani. Mwanaume anasema anahitaji kurejea nyumbani, lakini sasa shida ni katikati ya mchezo. Nani atamuelewa? Nani atamsaidia? Shida ni kwamba alikuwa anaitoa ile mambo ambayo ni ya ushiriki. Sasa zilisikika tu chuma, kwa sababu ni kwamba aliharibu taratibu, hivyo waliweza kukata moto. Hii ilimuumiza sana mtaalamu. Hapa akaona sasa, acha niwaoneshe mimi ni nani, kwa sababu anamleta katika kumbukumbu ya majanga ambayo yalitokea mwaka 985. Anasema kila mtu ambaye atafanya hivyo atakutana na hiyo adhabu. Sasa ni kwamba huyo askari wa zamu leo alikuwa na faida. Anasema nini ambacho kinawafanya mjione nyie ni watu ambao superior sana, yaani watu wenye ubora zaidi. Anasema nini inakusumbua? Alimcharanga. Sasa ni muda wa kuliwasha, nahitaji kucheza na Wanyaturu kidogo ili kuwaweka sawa zaidi. Mwanaume aliingia kukichafua hapo, na sasa anakata kila mtu. Ameshabadilika, ameshaona akicheza mchezo unaweza kuungua zaidi. Sasa wakurungwa juu anasema Mr. Sakura, unakiona juu ambacho kinaendelea kwa wakati huu, nini ambacho tunaweza kufanya? Anaambia mtafute aliyeanzisha mchezo na umpe taarifa, kwa sababu Kokusho the Manslayer kwa sasa mzuka wake umeamka.
したか。
Binti mwenyewe ishangaa tu, sasa huwa amezoeaga kumuona kama mwanaume ni mtu ambaye ana huruma sana.
なかった。
Sasa mi kazi yangu ilikuwaga ni kuua watu. Upande wa pili, mtaalamu baada ya kumuua yule kiongozi, sasa anatamba anamtafuta Mr. Saga. Wasema wamesalia 117. Ni nini ambacho kitajiri katika episodi ya tatu? Cha msingi hakikisha unazidi kuungana na sisi tu ili uweze kupata jalamba katika mikono salama zaidi. Hii hapa ni sound ya Farrudj kutoka SDC Production kwa 0686414059 utakuwa umetisha zaidi. Lese chao kamsamida.
いなくなっこの世で起こるすべては神様のお計らい。